Ebana, mambo vipi? Naomba kujua kama umeshajiunga kwenye group la WhatsApp. Kama bado basi fahamu unapitwa na simulizi ya namna mauaji ya John F. Kennedy yalivyotokea. Kwa sasa tupo sehemu za mwisho, lakini kama utajiunga sasa utatumiwa episodi zote zilizopita. Pia kule kuna kisa kizuri cha mapenzi kinaenda kwa jina la Teki na Kindu. Kijana Faraja na binti mrembo Viki wanajikuta kwenye msukosuko mkubwa ambao unatokana na siasa za vyuoni. Mgogoro unaosababisha Faraja asingiziwe kesi ya uchochezi na hatimaye kudondokea mikononi mwa polisi. Ni Viki ndiye ambaye anapambana kumsafisha kwa tuhuma hizo. Anakutana na misukosuko mingi pia. Lakini je, atafanikiwa? Nenda sasa kajiunge na namba zetu tumekuwekea chini ya video hii. Cha kufanya, andika neno niunge kwenda namba hii iliyopita kwenye video hii. Kumbuka zoezi hilo linahitaji liende sambamba na kutuma screenshot ya muamala wako ambao unautuma kwenye M-Pesa ya namba ambayo nimekuwekea kwenye video hii, pia unaiona hapo. Lakini pia Tigo Pesa namba ndio hiyo hapo ambayo unaiona kwenye video pia. Kwa hiyo toa tu ada yako ya shilingi 5,000 kwa mwezi ili upate kuburudika na simulizi nzuri zilizosimuliwa kwa weledi na Ananias Edgar pamoja na mwanadada wa shoka Tausi Khalifa. Na baada ya kukupa jambo hilo la muhimu sana, acha leo nikupe siri ambazo pengine huzijui juu ya ukuu wa mwanadamu katika kumiliki vyote vilivyo juu ya mgongo wa ardhi. Acha nikupe habari za nguvu ya ajabu ulionayo ambayo kimsingi hauijui, au kama unaijua basi unaipuuza, na hivyo inakufanya uwe wa kawaida sana. Mwandishi wa makala hii mimi naitwa Omari Zongwe, karibu. Katika dunia hii wapo watu ambao wametenda makuu sana. Wapo watu ambao ukielezewa mambo aliyoyafanya unaweza ukahisi labda ni hekaya tu za Abunuwasi. Tena unaweza ukapinga kwa kuhisi labda ni simulizi tu za kutunga, kama ilivyo riwaya ya Teki na Kindu, moja ya riwaya nzuri ambayo inaendelea kwenye group letu na imetungwa nami na kusimuliwa na Tausi Khalifa. Sitaki kukuambia zaidi kuhusu riwaya hiyo. Unachotakiwa kufanya ni jiunge sasa tena chap, jiunge kwenye group letu na ada ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Hautajutia kujiunga huko, maana pia utakutana na simulizi za kweli za kijasusi ambazo zitakuacha mdomo wazi juu ya binadamu wachache ambao waligundua uwezo na ukuu uliopo ndani yao na wakaamua kufanya mambo makubwa sana na yamebaki kwenye historia. Rejea operation moja inaitwa Operation Entebbe ambayo pia ilimhusisha Idi Amin Dada wa Uganda pamoja na vijana wa Kipalestine ambao waliteka raia zaidi ya 200 wa Kiisrael. Mission ambayo wewe ukiambiwa uifanye unaweza ukapatwa na mashaka na woga mkubwa, lakini kumbe wanadamu wenzako waliweza kufanya. Kama kila mtu angekuwa anatambua ukuu wake uliopo ndani yake, nina uhakika dunia ingejaa mambo makubwa na ya kushangaza zaidi ya haya ambayo tuko nayo. Nina uhakika gunduzi zilizogunduliwa na kuonekana ni kubwa, basi zingekuwa mara mbili ama tatu ya ambavyo watu wangejitambua. Mwanadamu ana uwezo na nguvu ambazo kimsingi huweza kutenda hata vile ambavyo anahisi haviwezekani. Wachache ambao wamejitambua na kutumia nguvu zao za ndani kabisa ndio wale ambao leo hii tunawaita kwa majina kama vile mashujaa, wachawi, manabii au watenda miujiza. Wapo watu katika dunia hii tunawaita wataalam chini ya jua. Watu hawa waliwahi kusadiki ya kwamba binadamu hutumia 5% tu mpaka 10 ya akili yake. Walisema kuwa ndio maana watu wengi katika maisha haya hawafurahii zaidi uhai na pumzi yao. Jiulize, akili zako 95% ama zile 90 unamwachia nani? Jitambue leo na uanze kutumia nguvu yako kamili uliyoumbwa nayo. Wapo watu katika hii dunia wanaogopa wadudu, hata mende tu wanamuogopa. Pia wapo watu katika haya maisha wanajiambia kila siku neno haiwezekani, na wamesahau kabisa kuwa watu tulivyoumbwa tulipewa mamlaka ya kusimamia pamoja na kuvitawala vitu vyote vya ardhini. Sasa kama unaviogopa, ni nani unampa ruhusa avitawale? Nadhani wakati ambao mambo mabaya yanakuandama katika maisha yako, ukaanza kulia na kulaumu huku ukimlalamikia Mungu, mi nadhani kuna namna ambavyo unakuwa unakosea sana. Maana ni sawa na mfano wa yule aliyeaga kwa baba yake kwamba anaenda safari ya mbali sana. Baba yake akampa kila kitu mwanaye ili vimfae safarini. Baada ya mwendo mrefu akakutana na wanyama wakali wanaotisha, akaanza kujificha akiogopa, ilhali baba yake alimkabidhi silaha za kuwaangamiza wanyama hao. Hivi itakuwa vema kwa mtu huyu kuanza kumlalamikia baba yake kwa kusema kwa nini alimruhusu asafiri peke yake? Je, atakuwa na haki mtu huyu kufikiri namna ya kumwomba baba yake aliyemwacha mbali amsaidie?
Kumbuka, baba yake alimpa kila kitu alichoona kinafaa kumsaidia mwanaye na akaambatanisha na baraka ya kumruhusu asafiri. Sasa ni nini kinamfanya mtu huyu aogope? Yule ambaye ataweza kutumia silaha aliyopewa na baba yake atashinda maadui na safari yake itakuwa salama. Na yule ambaye ataogopa na kujificha kamwe hatafika endako. Aliyekuumba amekupa nguvu na uwezo ndani yako. Amekukabidhi dunia hii ili uishi kwa kutumia nguvu, maarifa na uwezo aliokupa kuyamudu maisha yako. Una hakika kwamba matatizo ulionayo yanatokana na yeye kukusahau au ni wewe kutojitambua na kusahau kuwa umepewa nguvu na uwezo wa kushinda? Ona walioamua kutumia vipawa walivyopewa jinsi walivyo na wanavyoisumbua dunia hadi hivi leo. Hebu mkumbuke Isaac Newton na zile saundi zake zilizoshawishi wengine wakubali kuwa eti duniani kuna nguvu ya mvutano. Hata kama alikuwa ni muongo bwana Isaac, lakini kwa kuweza tu kutumia nguvu yake ya akili na kufikiri mbele ya fikra za wengi kumemfanya leo hii hapa awe wa heshima ambaye hata vitukuu vyako vitasoma ugunduzi wake. Anza sasa kufikiri mbele ya ukomo wa fikra za wengi. Utajikuta ukiheshimiwa sana na kuitwa mtu wa ajabu na mwenye kipawa. Na ndio maana Adolf Hitler alipoiaminisha akili yake kuwa inaweza kuikalisha dunia, basi akaweza. Na jina lake bado tupo nalo kwenye vitabu vya watu mashuhuri walioitikisa hii dunia. Kuna watu miaka mingi sana nyuma walifikiri nje ya box na wakafanikiwa kuifanya Marekani liwe taifa kubwa. Na hii inatokana na vile ambavyo wapo watu chini ya jua wanafanyia kazi mawazo yao, lakini pia wapo wanayoyapuuza, hivyo kuyaacha yafe na kujizika yenyewe kwenye kaburi la sahau. Fikra chanya inayokuja sasa hivi kwenye akili yako, basi tambua matumizi yake yanapaswa kuanza sasa hivi. Unapoyapuuza kwa kusema utayafanyia kazi baadaye, ndipo unaporuhusu mtu mwingine aweze kuyafanyia kazi mawazo hayo kisha akafanikiwa, huku wewe ukiendelea kusema kuwa eti muda wako bado. Mimi nadhani kuna nyakati hata Mungu anachukia anaposikia mja wake anatamka kuwa Mungu hajapenda. Hivi kwa nini Mungu asipende? Mungu alipenda wewe uje ufanye maajabu katika hii dunia na uishi kwa kutawala vyote vya taifa. Sasa kwa nini kushindwa kwako umuhusishe yeye kuwa eti hajapenda? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, amesema Mungu. Maarifa ndiyo nguvu na uwezo ninaozungumzia hapa. Ukuu wa mwanadamu unatokana na yeye kujitambua na kuyatambua mazingira yake na kisha kuyamudu katika kupata mahitaji yake. Hapa naongelea kula, kujitibu na kuishi katika furaha na amani. Hebu ona na utafakari jinsi watu wachache wenye maarifa ambavyo wanayatumia maarifa hayo kuwatesa wengi wajinga ambao wameshindwa kutumia maarifa yao. Ona namna ambavyo binadamu sasa anamvua cheo Mungu na kumpa mamlaka shetani bila yeye mwenyewe kujua. Nasema hivi kwa sababu mchawi sasa hivi ana nguvu ya kuogopwa kuliko mcha Mungu. Hivi ni kwa nini hali hii? Si ni matusi haya tunamtukana Mungu wetu? Kama hujui, acha leo nikujuze tofauti ya mchawi na mcha Mungu. Mchawi inatamkwa hivyo ili kufanya mambo yasiwe mengi, lakini kwa usahihi inatamkwa mcha awi, ikiwa na maana ya mtu anayemcha kiumbe aitwaye Awi. Kwa hiyo tafsiri yake duniani kuna wacha awi na wacha Mungu. Awi ni ibilisi, shetani anayemiliki nguvu zote za giza, na Mungu ni nguvu ya uumbaji iliyotenda vyote unavyoviona na hata vile usivyoviona. Na nguvu hiyo ndiyo ambayo ina mamlaka na uwezo juu ya vyote. Hata Awi yupo chini ya Mungu. Sasa iweje wewe mja wa Mungu uogope? Unajua tunashindwa na kukata tamaa kutimiza unabii wetu duniani kwa sababu ya uoga na kujiambia wenyewe kwamba hatuwezi, bila ya kujua kuwa nguvu iliyowekwa ndani yako inatii kila unachokinena na kukiamini. Yule ambaye amesema anaweza kutenda miujiza kisha akaruhusu imani yake ifungue nguvu zilizo ndani yake, basi atatenda miujiza mbele za wengine, huku hao wengine wakishangazwa na maajabu hayo. Na yule aliyesema hawezi, basi huidunisha imani yake na kufanya milango ya nguvu zake na ukuu wake aliyoumbwa nao ifunge, na kisha kubaki akiwa dhalili na dhaifu kabisa. Kwa sababu Mungu anaijua nguvu aliyoiweka kwa wanadamu, ndio maana hakutumia malaika au miti au milima au maji au mbingu ili zilete ujumbe kumuhusu. Aliwatumia wanadamu wenzetu na wao wakatuonesha nguvu ambazo zipo ndani yetu. Kama unaamini kuwa matatizo ulionayo ni mitihani ya Mungu, basi amini pia katika wema na utukufu wake, ya kwamba hawezi kamwe kukupa mtihani usiouweza. Jiulize, ni vipi utashinda? Maana yeye amekuumba kamili na silaha zote za ushindi amekupa.
Jitambue sasa. Tumia akili yako ipasavyo katika kuijua nguvu yako. Inawezekana unachokifungia ndani yako ndio msaada unaohitajika kwa sasa kwenye dunia yetu. Ona, kwa ajili ya kutojitambua kwako watu wanaendelea kuteseka. Wanateseka kwa sababu mwokozi wao haujajitambua bado. Achana na milango mitano ya fahamu iliyo nje ya mwili wako, yaani pua, ngozi, ulimi, macho, masikio. Tafuta milango mingine ya fahamu ambayo ipo ndani yako, kisha furahia maisha ya ushindi kwa kutumia milango hiyo. Ifanye dunia ifurahike na kuzaliwa kwako. Hivi ni mpaka lini tutazika miili ya waliozaliwa wakazurura na kisha wakafa? Ifike mahali sasa tuionee huruma dunia kwa kubeba watu wasioisaidia. Dunia inahitaji kujengwa na kuchangamshwa. Akili zilizolala kamwe sio rasilimali tosha kwa dunia hii. Acha nikamilishe na memes moja kutoka Tanzania. Inasema dunia imepoa sana, bora hata kina Osama bin Laden wangekuwepo. Nadhani zile zama za watu kutumia milango mitano pekee ya fahamu ndio chanzo halisi cha watu wachache wa kuichangamsha dunia kuadimika duniani. Amka sasa, utambue ukuu wako. Kwa kuanzia, unaweza kwa kusikiliza harakati za watu waliofanya mambo makubwa duniani. Jiunge na group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 5,000 pekee. Huko utapata operesheni za kibabe zilizofanywa na watu kama wewe. Pia utaburudika na riwaya pamoja na maneno matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Biblia. Asante sana kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Mimi ni Omar Zongo.